Kwanza naweza ngasema kwamba sehemu ambayo nipo ni sehemu sahihi, sehemu kubwa. Kusema kwamba watu wamenipenda au wamenikubali ni kwa sababu ni Kings. Pia na kuongeza kitu kizuri ni kwamba umechukua msanii ambaye anaimba.
Tuzungumze na
Msanii anaimba.
Okay.
Sasa hivyo vitu vimekutana, vimejenga kitu kikubwa sana.
Sawa.
Sasa ndio maana nimekubaliwa.
Mnaona hizi lebo bana, ili uweze kusainiwa sio kwamba utasainiwa leo kesho utatoka, lazima usote kidogo. Umesota muda gani mpaka kupata nafasi leo hii unatambulisha kama msanii?
Ni muda sana. Nilikaa muda sana, siwezi kusema ni muda fulani.
Miaka mingapi?
Miaka 4.
Okay.
Yeah, ilikuwa miaka 4.
Nikisikiliza accent yako inanipa jibu kwamba inawezekana Kiswahili kidogo kinapiga chenga. Ngoma imeachia King'ang'anizi, right?
Kiswahili najua ni kwamba maybe kwa sababu ni mara ya kwanza ndo bado sijazoea, lakini kidogo kidogo nitazoea.
Accent yako ya. Kutwist kwenye aina ya muziki ambao unaufanya Bongo Flava, how was it hard?
Actually mi ni msanii ambaye mimi ni mwimbaji. Sasa hamna kitu ambaye kinaweza kikanishinda zaidi ni kuimba. Kila mtu anaimba, hata Kichina tunaimba. So Kiswahili ni rahisi sana kuimba.
Ni kweli worldwide inajulikana hiyo kwamba msanii wa kike ana challenge kubwa kuliko msanii wa kiume kwa sababu ya hali yao ya kike. Umeelewa? Ni inahitaji umakini sana na muda ili aweze kuswallow ile hali, conditions za jinsi ya kuact na nini, jinsi ya kufanya kazi kama msanii wa kike, kwa sababu vitu vingi vinatokea katika career ya msanii wa kike. Mahusiano, yeah, hali ya kike pia, lakini vile vile moods, mood swinging, nini na nini hizo, na kujiweka. Mwanamke anajiangalia zaidi ya sijui niseme mara ngapi, umeelewa? Sisi tunaweza tukatoka tukachana nywele, tukavaa, tukaoga, pengine hata tusioge tukatoka, lakini mwanamke ni lazima awe proper na nini, ahakikishe kwamba yuko sawa. So kuna ile hali pia ya kuwa katika mahusiano labda mtu wake unanielewa, kuna vitu vingi vinatokea katika kwa hiyo management au nini labels huwa zinaangalia sana na kuwa makini sana na msanii, ndio maana inahitajika muda kidogo aweze ku switch, kuelewa, kuendana na hiyo hali ya kuweza kujiweka sawa akiwa anaitwa kama sehemu kama hizi, anakwenda kwenye shows, eh? Unaweza ukamhitaji msanii wa kike labda leo hayuko katika hali yake, umenielewa? So ni vitu vingi sana, ndio maana unaona kama amechukua muda kidogo, amejifunza pia Kiswahili, amejifunza pia skills na nini, vitu vingi. Usione tu amefika leo hapa, lakini kama alivyosema amechukua muda, alikuwa anakuja anakaa miezi, tunakuwa naye tunamuonesha jinsi gani kazi tunafanya. Amejifunza vitu vingi kiukweli.
Kitu gani special umekiona kwa Mutima ukasema kwamba okay, acha nimchukue huyu binti niwaache hawa nyuma wengine ambao pengine walikuwa wananiomba muda mwingi sana kuwa katika lebo ya Kings Music?
Ni kipaji chake tu, kipaji chake, ana kipaji kikubwa ambacho nikiona, na she has a very unique tone, unique voice na pia muonekano wake. Kwa hiyo nimeona kwamba haitokuwa kazi sana kumuuza kwa sababu anachotakiwa ni kudeliver tu muziki mzuri, na hakuwa na mipaka yoyote. Unajua kipaji unapokiona kokote kile unachukua, umeelewa? Hapa sidhani kama kuna kitu labda kinaweza kikawa kimeonyesha kwamba sijataka kuchukua msanii kutoka Tanzania. Hapana, wapo wasanii wengi wazuri, lakini yeye amebahatika naweza kumchukua, kumtoa Rwanda, Kigali, nikamleta mpaka hapa. It means kwamba nataka kushare talent yake kwa watu waweze kuona na waweze kumpa nafasi.
Okay. Sawa, nilimuuliza hili swali lakini nimependa pia nikuulize na wewe. Umezungumzia kuhusiana na challenge kama mtoto wa kike. Crew ya Kings Music management yote ambayo iko nyuma wote ni wanaume. Ali ana marafiki wengi sana wa kike ambao wako front kwa sasa karibu yake na maisha yake tu na masela wake. Ili pia ukiwa kama bosi unaweza kuchallenge hilo sasa, hiyo challenge una overcome vipi na msanii feel comfortable kwenye label?
She's comfortable, she's comfortable, very comfortable kwa sababu ninachoelewa ni kwamba anaelewa kwamba ana kaka zake wapo Kings, na si tu hawa, Hata wale waliotoka ni bado ni familia ya Kings na wanawasiliana, wanasaidiana vile vile katika productions na nini. Unajua, of course unaweza ukawa umejifunza Kiswahili lakini kufikiria Kiswahili ndio shida. Umeelewa? Unaweza ukawa unafikiria kwa lugha yako. Sasa jinsi ya kutunga mziki lazima urelate na feelings za watu huko katika watu wanatakiwa kusikia vipi, umemaanisha nini, how do you feel katika mziki na nini. So those are the things ambazo ni muhimu sana kwa msanii kudeliver kwa watu ili waweze kuelewa kwamba unaongea unagusa hisia za watu. Umeelewa? So Kiswahili tu, hata sisi tunapokuwa tunaandika English, sisi tunaandika English ilete maana tu, lakini kuna feeling fulani lazima mtu ajisikie kwamba really, yani ni vitu ambavyo mziki unahitaji, una lugha yake. Mziki una lugha yake, that's the point. Mziki una lugha yake, japokuwa yeye anajua kuongea Kiswahili kidogo, lakini katika utunzi kunahitaji more skills, uende na feeling, kwa sababu mziki ni feeling.
Okay. Umemwandaje ku overcome stress za kwenye social media ukizingatia sasa hivi ameshatoka chini ya lebo kubwa, of course umempeleka maji marefu sana unajua eh? Ku maintain huko kuna ataanza kuwa compared na wasanii wengine wa kike wa hapa Tanzania wa lebo hii na lebo hii, wale independent pia wataanza kumfananisha hivyo, kumshindanisha. Umejipanga vipi ili hiyo pressure sasa kidogo ipungue kwake?
That is everybody's business. Yaani hiyo ni kila mtu, kwa sababu hata wewe una deal na stress zako. So ukuaji unahitajika vitu kama hivyo. Anapokutana na stress ndo anapokuwa, kwa sababu stress ni part of our lives na kila mtu zinampata tofauti tofauti, very random. So ya kwake anaweza akashare kwa mtu ambaye anaweza ka feeling aka na feel naye comfortable kumwambia bwana, mimi najisikia hivi na hivi, basi mtu anampa ushauri kidogo, kwa sababu you cannot escape stresses. Yani stresses ni lazima uwe nazo ili uweze kuwa binadamu kamili.
Okay.
So vitu kama hivi sidhani kama ni challenge, sio challenge kabisa, kwa sababu atakapokuwa anajisikia hali yoyote atasema, na kama kuna ushauri wa kumpa tunampa, lakini vile vile stress pia zinatukuza, zinatupa faida katika mziki.
Okay.
Yeah, huyu akiwa heartbroken sasa hivi zitatoka ngoma kali sana za mapenzi, na akiwa amependa vile vile zitatoka pia ngoma nyingi kali sana za mapenzi. So we need that.
Okay.
So ajiandae, na I'm very sure ni msichana matured, anajielewa na nadhani atakuwa yuko sawa tu.